Yesu, asante. Jina lako litukuzwe kwa sababu ya upendo wako na ukarimu wako na fadhili zako. Wewe uliye mwema na mwaminifu, asante kwa ajili ya kutukusanya tena mbele zako. Na asante kwa Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wetu na kiongozi wetu. Roho Mungu, karibu sasa ukanitumie vile utakavyo kupitisha kile kilichoko kwenye moyo wa Mungu kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Wewe ndiye Mungu wetu utufundishaye na ndiye Mungu ninaye ndani yetu. Na wewe ndio unayefunua hekima ya Mungu, na wewe ndio unayefunua mawazo ya Mungu kwetu. Karibu Roho wa Mungu, nena nasi, tunakusikia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na tuseme amen. Amen. Asante, karibu kae. Karibu leo kwenye somo la funguo za kupokea na kutunza uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Funguo za kupokea na kutunza, kupokea na kutunza. Moja ya kitu muhimu sana na cha thamani sana na cha pekee sana kwa kila mtu wa Mungu ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Na kiwango cha uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu cha muhimu sana kwa kila mtu. Cha muhimu sana. Nakuomba basi kuanzia kesho usiwe unapangwa, ila wewe ukiwahi unakaa mbele ili kumfanya anayechelewa akae nyuma yako. Itakuwa ni busara sana. Karibu sasa, chukua Biblia yako, tufungue pamoja nami kitabu kile cha Zaburi. Leo nitakufundisha kidogo, alafu tutaingia maombi sana. Bwana asifiwe. Somo zuri sana sio lile unafundishwa, ni lile una practice. Ukifundishwa usipo practice kile ulichofundishwa, hakikusaidii chochote kwenye maisha yako. Sio kiwango umesikia neno, ni kiwango umelitenda neno. Na jifunze kila neno linalopita mbele yako liingize kwenye matendo, litakupa matokeo haraka sana. Bwana asifiwe sana. Haijalishi mtu ni injinia na amesoma kwa viwango gani. Kama amesomea mambo ya majengo na hajawahi jenga jengo hata moja, hana tofauti na yule ambaye hajaenda shule na ile pesa iliyomsomesha ilipotea. Bwana asifiwe. Kile ulichonacho kichwani kifanyie zoezi mwilini, lazima ukiingize kwenye matendo. Na matokeo ya Mungu kwako ni kuingiza kwenye matendo kile unachosikia kutoka kwake. Unapoingiza kwenye matendo ndipo mbingu inaanza kutenda kile ilichosema. Haleluya. Tuko kwenye somo la hilo la funguo za kupokea na kutunza uwepo wa Mungu na nguvu zake. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Zaburi ya 105, ndio mstari unaotuongoza kwenye somo hili. Anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Siku zote. Bwana asifiwe sana. Utafuteni uso wake siku zote. Na kazi hilo neno, tafuteni uso wake siku ngapi? Siku zote. Maana yake hakuna siku inayotakiwa kupita na ujawa na muda na Mungu. Hakuna siku. Nguvu za Mungu na uwepo wake ni matokeo ya kila siku kukaa mbele zake. Kila siku. Na tulishajifunza tofauti iliyopo kati ya kutafuta na kuomba. Bwana asifiwe.
Tulishajifunza hilo darasa kwamba kuomba ni dakika 1 mpaka dakika 59. Kutafuta ni lisaa kwenda juu. Bwana asifiwe sana. Maana yake unatakiwa kila siku uwe na muda at least wa kuomba zaidi ya lisali moja kila siku. Na lazima iwe tabia kila siku iendayo kwa Mungu. Hujaomba kabisa ni lisali moja. Yaani hapo hujaomba kabisa. Mwambie mwenzako lisali moja hujaomba kabisa. Yaani ukiomba lisali moja usijiite bingwa wa maombi. Hapo Biblia inasema at least. Unajua at least maana yake ni kiwango, ndio kiwango cha chini, ni minimum. Kuomba lisali moja ni minimum. Biblia inasema angalau lisali moja. Angalau lisali moja ni kiwango cha chini sana. Lakini kumtafuta Mungu ni lisaa kwenda juu. Na ndio maana tunataka tuingie kwenye maombi ili tujenge stamina. Unajua kuomba muda mrefu ni stamina. Stamina. Bwana asifiwe. Ni kama vile pia kukimbia mbio ndefu ni stamina. Kuna mtu anaweza akamudu vizuri sana mita 100 kukimbia, lakini zikishafika kilomita 2000 hawezi kukimbia kwa sababu stamina ni ndogo. Na kuna wakati mwingine tutafanya zoezi la pumzi. Au juu kuomba ni pumzi. Kuimba ni pumzi na kuomba ni pumzi pia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia kidogo juu ya maombi na uwepo wa Mungu, alafu tutaingia maombi. Nafundisha dakika chache sana ili tupate muda wa kuingia maombi. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu hakuumbwa kuishi bila Mungu. Hicho ndicho kitu unachotakiwa kujua. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba kwa mfano na kwa sura yake, na alimuumba aishi na yeye. Na katika uumbaji, Mungu hakuwa na wazo la mwanadamu amtafute. Uwepo wa Mungu kwa mwanadamu ulikuwa ni sehemu ya maisha yake. Kumtafuta Mungu ni Mungu kwenda kujificha kwa sababu ya kosa lililotendeka. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu wa kwanza hajui nini maana ya kumtafuta Mungu. Maana Mungu alikuwa anamfuata. Wanakaa kikao, wanaongea. Nafikiri na yeye kuna saa alikuwa anapanda mbinguni, wanakaa kikao na Mungu, wanaongea. Mungu anakuja huku duniani, wanakaa kikao, wanaongea. Bwana asifiwe. Haikuwekwa agenda ya mmoja kumtafuta mwingine. Ilikuwa ni fellowship. Ulikuwa ni ushirika. Na ndio maana Biblia inasema Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichofanya nini? Hajasema yule. Mwanadamu sio kile, mwanadamu ni yule. Lakini anaposema kile, maana yake kuna kitu kilipotea kati ya mwanadamu na Mungu. Ndicho kilichomleta Yesu duniani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kilichopotea kwa mwanadamu ni ushirika wake na Mungu. Ushirika na Mungu ndio uliopotea. Na Kristo Yesu ni kama alikuja kurudisha ushirika. Lakini kwa sababu tayari mwanadamu anaishi kwenye ulimwengu wenye dhambi, hata kama ushirika umerudi, bado kutafuta kuna kuwepo. Lakini tofauti iliyopo ni kwamba tunamtafuta Mungu na tunampata sasa. Lakini kabla ya kuokoka, huwezi mtafuta Mungu ukampata, maana huna ushirika naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wokovu ni kurudishiwa ushirika, ni zaidi ya kupewa uzima wa milele. Ni Mungu kurudisha ushirika wake na mwanadamu tena, ili waweze kuhusiana.
Mungu hawezi kumvukia mwanadamu na mwanadamu hawezi kumvukia Mungu. Kuomba ni kumvukia Mungu, kunakoleta Mungu kutuvukia sisi. Bwana asifiwe. Naomba tusome kitabu cha Yakobo. Kuomba ni kumvukia Mungu, ni kwenda upande wa Mungu, kunakomleta Mungu na yeye aje upande wetu. Mungu ataonekana kiasi gani upande wetu huku inategemeana na sisi tumevuka upande wake na kukaa naye kwa muda gani. Kiwango tunakaa naye ndicho kiwango atakaa na sisi. Bwana asifiwe. Lazima tuwe na muda na yeye sana, ili na yeye awe na muda na sisi sana huku. Na kwa sababu ya mazingira yaliyojitokeza kwa mwanadamu, sio Mungu anatangulia kuja kwa mwanadamu. Ni mwanadamu ndiye anayetangulia kwenda kwa Mungu. Sisi ndio tunatakiwa tuingie gharama ya kumwendea Mungu. Tangu kosa lilipotendeka, gharama ya ilikuwa sasa ni mwanadamu anasafiri kumtafuta Mungu. Kabla ya kosa, Mungu ndio alikuwa anakuja kwa mwanadamu. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Haleluya. Mkaribieni Mungu. Yakobo 4:8. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Hapo tu, huo mstari wa A. Mkaribieni Mungu naye atafanya nini? Atawakaribia ninyi. Maana yake Mungu hawi karibu na wewe kwanza, isipokuwa umeenda kuwa karibu na yeye kwanza. Ukiona Mungu yuko karibu na mtu, huyo mtu alishatangulia kwenda kuwa karibu na yeye. Viwango vyako vya kuwa karibu naye ndio viwango hivyo hivyo na yeye anakuwa karibu na wewe. Bwana asifiwe. Unajua kuwa karibu maana yake kuna distance. Na kwa kadri usivyomtafuta Mungu ndivyo Mungu anaenda mbali na wewe. Ngoja nikwambie, Mungu hakai karibu na mtu kwa sababu ameokoka. Mungu anakaa karibu na mtu aliyeokoka na anamtafuta. Unaweza ukaokoka, Mungu akakaa Dar es Salaam na wewe ukakaa Arusha. Na haimpi shida. Hata kama wewe ni mtakatifu namna gani. Mungu hatakuja kwako kwa sababu umeokoka. Lazima uwe na gharama ya kumsogelea. Kiwango unamsogelea ndicho kiwango atakusogelea. Bwana asifiwe. Anasema mkaribieni Mungu naye atafanya nini? Atawakaribia. Kimaanisha kwamba wote tumeokoka, lakini ukaribu wa Mungu na mtu mmoja ni tofauti kabisa na ukaribu wa Mungu na mtu mwingine. Hatuna ukaribu wa Mungu kwa kufanana. Wote ni wana wa Mungu, lakini Mungu yuko karibu na wewe kwa kiasi gani ni tofauti sana na alivyo karibu na mtu mwingine aliyoko pembeni yako. Tunatofautiana kwa ukaribu. Bwana asifiwe sana. Na ngoja nikwambie kitu cha muhimu sana. Kiwango cha ukaribu ndicho kiwango cha maisha. Mungu anakupa maisha kulingana na ukaribu ulionao. Kwa kadri unavyomsogelea Mungu, Mungu anabadilisha maisha yako. Kwa kadri ya distance, Mungu anachomoa aina ya maisha aliyokupa. Ngoja nikwambie, ukikaa karibu na Mungu kuna maisha Mungu anakupa. Ukifika mahali ukaenda mbali naye, anayachomoa. Kuna vitu vitaanza kupungua kwako.
Vya rohoni na vya mwilini vitaanza kupungua, kwa sababu kimungu vitu vinaongezeka kimahusiano. Nimesemaje? Kimungu Mungu anatuongezea vitu kimahusiano. Kwa kadri unavyokuza mahusiano ndivyo Mungu anavyokuza zawadi. Vitu ni zawadi vinavyotafsiri mahusiano. Okay, ninaomba tusome hapa, japo sio huko sana nataka kwenda. Tutakapoanza kujifunza juu ya faida za uwepo wa Mungu ndo tutaenda ndani kidogo. Lakini hebu fungua Mambo ya Nyakati. Ni gharama kumpata Mungu, lakini ni raha sana kumpata Mungu. Mungu asifiwe. Msalimie mwenzako mwambie ni gharama kumpata Mungu, lakini kuna raha yake. Kati ya mtu anayeweza akaringa popote dunia hii ni mtu mwenye Mungu. Bwana asifiwe. Mambo ya Nyakati wa Pili 26. Mafanikio ni zawadi ya mahusiano. Nimesemaje? Mafanikio ya mtu wa Mungu yanayotoka kwa Mungu wake ni zawadi ya nini? Ya mahusiano. Na ndio maana ukiona mtu anamtafuta Mungu usimkejeli. Unajua, kumtafuta Mungu ni kama kupanda mbegu. Saa ukipanda mbegu hakuna mtu anayejua thamani yako mpaka saa umevuna.
Amen.
Na saa mtu akimtafuta Mungu, unaweza usielewe thamani ya yeye kumtafuta Mungu na ule muda anaolipa na ule muda anaotoa kumtafuta Mungu. Lakini kuna kipindi Mungu atakapoanza kumthawabu sasa, utaelewa kwamba alipokuwa akitafuta alikuwa apotezi, alikuwa anawekeza. Hakuna kumtafuta Mungu kunakopotea. Malipo yake yako mbele. Mimi nakwambia kwa sababu maisha yangu nina mfano wa maisha yangu mwenyewe. Kuna watu walikuwa hawanielewi kipindi hicho, namtafuta Mungu, naenda milimani. Wengine walikuwa ni watumishi wa Mungu hawanielewi. Na wengine walinitangulia nikategemea ndio watakaonifundisha na kunitia moyo. Wengine ndio wakawa wananivunja moyo. Lakini saa hii kwa utukufu wa Bwana kuna distance kubwa sana ya kimaisha kati yangu mimi na wao. Distance kubwa sana. Na nafikiri saa hii wanaelewa kwamba nilikuwa sipotezi muda saa ile nilipokuwa ninaenda kumtafuta Mungu. Msalimie mwenzako mwambie hata kama ni miaka 20, mwambie hupotezi. Unaweza ukaomba hata miaka 10, miaka 20. Upotezi. Mwaka wa 21 Mungu atakapofungua hilo geti, aachilie vitu, watu watapata kizunguzungu kuona hivyo vitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila aliyemtafuta Mungu ana kitu cha historia kwenye maisha yake. Na Mungu hawezi kuacha kuweka alama kwenye maisha ya mtu anayemtafuta. Ataweka alama. Ukiona hujawekwa alama leo, alama inakusubiri kesho. Mungu atakuwekea kitu ambacho kila atakayeangalia atamtukuza Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Okay, ngoja tusome hapo alafu tuendelee. Kitu cha muhimu sana unachotakiwa uelewe, Mwanadamu hakuumbwa aishi kwa kustruggle. Nimesemaje? Mungu hakumuumba mwanadamu aishi kwa kustruggle. Ndio maana alimtengenezea bustani na matunda kabla hajamuumba. Hakumuumba kwanza astruggle ndo amletee bustani. Alitengeneza bustani, akaweka na miti ya matunda yote atakayokula, ndipo akamweka ndani. Akamwambia sasa ilime na kuitunza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna mahali Biblia inasema Yesu alifanyika kuwa maskini kwa ajili yetu ili tuwe matajiri mahali pake. Najua kimaanisha kuna kitu Yesu alikuja kurudisha. Sio tu uzima wa milele mwanadamu alioupoteza, sio tu ushirika mwanadamu alioupoteza na mafanikio. Lakini kanuni ya mafanikio ni kumpata Mungu kwanza kabla ya kupata mafanikio. Na ukitaka kumtafuta Mungu na ufanikiwe, usimtafute Mungu kwa lengo la kufanikiwa, mtafute Mungu kwa lengo la kujenga mahusiano. Mafanikio ni zawadi. Hivi unaelewa kitu naongea? Mafanikio ni nini? Ni zawadi. Okay, ngoja tusome hapo. Msalimie jirani yako, mwambie mafanikio ni zawadi. Unajua ninaweza nikakufikia zawadi, halafu tukaongea we, tukaongea. Hujui chochote nilichonacho kwa ajili yako. Saa ya kuondoka ndio nakwambia hebu nisubiri kidogo, naingia ndani. Ndio nakwambia hii ndio zawadi yako. Na ndivyo mtu anayemtafuta Mungu. Mnaweza mkaongea we, mwaka unakatika, miaka miwili, miaka mitatu, miaka sita, wa saba ndio nakwambia mwanangu, naingia ndani, zawadi yako hii. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie jenga mahusiano na Mungu na Mungu atajenga mafanikio yako. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Wafalme, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 5, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zakaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu kamfanikisha. Bwana asifiwe. Na muda, sema na muda. Unajua maana yake? Hicho si ni Kiswahili? Hebu niambie maana yake. Na muda aliyomtafuta Mungu. Ikimaanisha kwamba kuna muda mwingine alikuwa amtafuti Mungu, na muda aliyomtafuta Mungu akamfanikisha. Kwa hiyo kuna muda ambao alikuwa amtafuti Mungu na hakufanikiwa. Hilo neno ni kama linatofautisha muda fulani na muda fulani. Ni kama mtu akwambie na muda ulipolima ukavuna. Maana yake muda wote ambao hukuwahi kulima hujawahi kuvuna. Nachotaka uone ni kwamba mafanikio ni zawadi ya mtu amtafutaye Mungu. Ni zawadi. Na inawezekana huyu mfalme hakumtafuta Mungu kwa lengo la mafanikio, lakini huwezi mtafuta Mungu na ukampata Mungu asikupe mafanikio. Hiyo ni guarantee. Usimcheke mtu anayemtafuta Mungu hata kama anamtafuta akiwa na lapa la njano na la blue, kwa sababu kuna siku Mungu atamvua aibu. Hiyo aibu Mungu atamvua tu. Mimi nilianza kumtafuta Mungu na kiatu cha kuazima. Nilianza kumtafuta Mungu na shati moja, nafua linakauka alafu navaa. Nilianza kumtafuta Mungu wakati nakula ugali na chumvi. Sina shilingi moja, shilingi ilikuwa ni shilingi, mchicha wa shilingi. Sina shilingi ya kununua mchicha. Ndio maana nimekuambia Mungu huwa anabadilisha watu. Bwana asifiwe. Unajua wewe umezaliwa kwenye nyumba ya umekuta kila kitu kiko hapo. Kuna aina ya maisha wewe hujui. Ndio maana mimi nikiona mtu anataabika, nataabika sana moyoni mwangu. Kwa sababu nafahamu taabu ni nini. Mtu akiniambia hajala chakula, najua maana ya kutokula chakula. Wewe umezaliwa chakula unaenda kumwaga. Sisi tunafunga, tunafungua, tunaendelea kufunga. Hivyo unaelewa kitu naongea? Unafunga, si kwamba unaendelea kwa sababu ya maombi. Unaendelea kwa sababu una kitu cha kula. Ndio huko Mungu ametutoa. Bwana asifiwe. Na ndio maana mimi Mungu ni kila kitu kwangu, ni kila kitu. Usiguse upande wa Mungu, gusa kila kitu cha kwangu, lakini mwache Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie mtafute Mungu. Mwambie utabadilika tu. Mimi nakutia moyo, mimi nimebadilika jamani. Bwana asifiwe. Lakini naomba tusiende huko. Wacha tuangalie maombi na uwepo wa Mungu. Na sijawahi kwenda kwa Mungu kwenda kuomba utajiri. Sijawahi kwenda kuomba. Naombaga tu vitu vingine vya ufalme, lakini Mungu anashughulika na upande wangu. Bwana asifiwe. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie vaa viatu vya kumtafuta Mungu, mwambie acha kubweteka. Hebu mtikise kidogo hapo kwenye bega, mwambie acha kubweteka. Haleluya. Kwa hiyo tunapomkaribia Mungu, na Mungu ndipo anapokuwa karibu na sisi. Kiwango cha Mungu kuwa karibu na wewe kinategemeana sana na kiwango cha gharama umelipa ya kumtafuta. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naomba tu nikupe mifano michache kwa sababu ya muda. Kitabu cha Luka. Luka sura ya 9. Msalimie jirani yako, mwambie huwezi kuwa na uwepo wa Mungu usiyemtafuta. Wangapi wanataka uwepo wa Mungu jamani? Kabisa, uko tayari kabisa kuutafuta? Luka sura ya 9 mstari wa 28, 27 mpaka 29, 27 mpaka 29. Anasema, nami nawaambia kweli, wapo katika hawa wanaosimama hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata waone kwanza ufalme wa Mungu. Angalia alipotaka akawaonyesha ufalme wa Mungu, walienda wapi? Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Hata baada ya maneno hayo yapata siku ngapi? Walienda siku ngapi maombi? Mbona hatuongei? Alienda maombi ya siku ngapi? Jamani, huyo ni Mungu, anaenda maombi ya siku 8 ya kujitenga. Siku 8. Yesu alikuwa rashi maombi. Huwezi kuona ufalme wa Mungu kwa kuomba dakika 2. Huwezi kuona ufalme wa Mungu kwa kuomba siku moja. Anasema kuna watu hapa hawatakufa mpaka nimeenda kuwaonyesha ufalme wa Mungu. Angalia, ili waweze kukutana na ufalme wa Mungu ilibidi wajitenge mbele za Bwana siku 8.
Siku ya 8 ufalme wa Mungu huu hapa. Bwana asifiwe. Anasema baada ya maneno hayo yapata siku 8 aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba, ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Hapo chini utaendelea kusoma mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema nataka tukakutane na ufalme. Na aliwachagua watu fulani ambao walikuwa watu maalum sana kwake. Unajua kila mtu lazima uwe na prayer partner. Kuna umuhimu sana wa prayer partner. Lakini anatakiwa awe mtu maalum sana kwako. Bwana asifiwe. Sio kila mtu anafaa kuwa prayer partner, hata kama ni muombaji kama katapila. Siangalie kiwango chako cha kuomba. Prayer partner nitakufundisha siku nyingine. Kuna sifa za mtu kuwa prayer partner wako. Moja, lazima akupende sana wewe. Ngoja nikwambie, mtu yoyote hawezi kukuombea zaidi ya kiwango anakupenda. Ukiona mtu anakuombea sana, Mungu anaweka kwanza upendo kabla hajaweka maombi. Yuko na mtu mmoja naongea naye. Na kwa kadri mtu anakuombea, ndivyo Mungu anazidisha kiwango cha upendo ndani yake. Upendo ukiondoka, kiwango cha kukuombea huwa kinaondoka. Kwa hiyo simuone mtu anaomba sana alafu kumwambia naomba uwe prayer partner wangu. Najua prayer partner maana yake ni mtu mwenye uwezo wa kubeba cha kwako kama cha kwake. Bwana asifiwe. Na Yesu alikuwa na prayer partner watu watatu. Watu watatu ndio walikuwa prayer partner wake. Na alikuwa akitaka kwenda maombi fulani maalum, alikuwa anawabeba hao. Hata wakati ule wa kwenda msalabani, hao watatu ndio alienda nao mbali. Wengine aliwaambia kaeni hapa. Alafu akamwambia Petro, Yakobo na Yohana tusonge mbele. Alafu na yeye akaenda umbali wa kurusha jiwe, na yeye akaanza kuomba. Bwana asifiwe. Kwenye kundi lolote lazima waweko watu ambao wako mbele kuliko wengine. Lakini kiongozi anatakiwa awe mbali zaidi kuliko wale wote anaowaongoza. Ngoja nikwambie, nikiomba kwa level yako nitashindwa kukuongoza. Siwezi kuomba kama wewe alafu bado Mungu akaniamini kukuongoza wewe. Lazima niende umbali wa kurusha jiwe. Hata sanduku la agano lilikuwa linaenda umbali mkubwa ili liweze kuongoza watu. Huwezi kuwa karibu hivi na mtu kiroho alafu wewe unataka kumuongoza huyo mtu. Mnafanana. Na mkishafanana hakuna kumuongoza mwingine. Ndio maana mshirika akishakupita kwa ufahamu na akishakupita kwa maombi, ndio maana ukiona mtu analilia uchungaji, kuchunga ni shughuli. Wewe hubiri lakini sio kuchunga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi. Kwa hiyo kama mshirika anaomba masaa 3, lazima wewe uende 4 5. Kwa hiyo lazima uvizie washirika. Waangalie wanaomba masaa mangapi. Ukishaona wanataka kukuzidi, kaombe neema. Kwa sababu baada ya muda watakuwa na mafunuo kuliko wewe. Elewa, ukaribu wa mtu na Mungu ndio kiwango cha Mungu kujifunua kwa huyo mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna mtu mwingine akifika kanisani ameshapewa na ujumbe utakaohubiriwa hiyo siku. Kwa hiyo anajua kabisa. Anasema Mungu alishaniambia. Sasa fikiria huyo ndio mtu unamuongoza.
Unakumbuka Apollo alikuwa anahubiri, alafu Priska na Akila wako pale, wanahatua kuliko yeye, wako mbali kiroho, alafu anahubiri. Biblia inasema wakamchukua, wakamwelekeza njia ya Bwana. Fikiria ndiye mchungaji amepewa kanisa, alafu washirika wanakuelekeza. Bwana asifiwe. Haleluya. Nachotaka uone ni kwamba Bwana alikuwa serious sana na eneo la maombi. Na eneo la maombi lilikuwa ni maisha ya Yesu. Na aliwafundisha mitume kuomba. Na mitume na wao wakaweka kipaumbele sana kwenye kuomba, kwa sababu walijifunza kwa Bwana wao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo walipotaka kuingia kwenye uwepo wa Baba ili waweze kukutana na ufalme wa Baba, ilibidi wakae maombi ya siku 8. Ndio maana tuliongea juu ya umuhimu wa faragha. Si unakumbuka tuliongea huko nyuma kwamba ili uweze kuingia kwenye uwepo wa Mungu lazima uwe na muda wa faragha, uwe na muda wa kujitenga. Sio huu muda wa kanisani. Huu muda wa kanisani hauwezi kukuingiza kwenye uwepo wa Mungu, mpendwa. Hapo ni makaa yaliyokutana, tunaunganisha uwepo wa Mungu, lakini lazima uwe na muda binafsi sana wa kwako binafsi. Na ukiona ujitengi tena, huna Mungu tena. Salimia jirani yako, mwambie wewe una wokovu lakini huna Mungu tena kama ujitengi. Bwana asifiwe. Fikiria Yesu ni Mungu. Jamani, Yesu sio kwamba yuko kama sisi, ametoka mbinguni. Amekaa na Mungu miaka yote. Lakini miaka tu ile midogo ya kukaa huku duniani inabidi amsake Mungu kana kwamba hajawahi kaa naye. Lakini ametokea mbinguni. Na Mungu akamwambia, mwanangu, najua umekaa na mimi sana, wala huna haja ya kunitafuta, nitakuwa nakufuata kitandani. Kama Yesu alikuwa analipa gharama kubwa namna hiyo ili aingie kwenye uwepo wa baba yake, hakuna mtu mwingine atakayekwepa gharama ya kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, ngoja tusome kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura ya 4. Hapo ndipo tutakapokwenda kumalizia ili tuweze kuomba. Natamani tuwe na muda wa kuomba. Amen. Lengo ni kukujengea misuli ya kuomba na stamina ya kuomba. Kuna siku tunatamani tuombe masaa kama 6 hivi, lakini itakuwa ni mkesha. 6. Tunaanza saa 4, amina ni saa 11. Na hakuna kutoroka hilo darasa. Bwana asifiwe. Tutaangalia Ijumaa ya mwisho wa mwezi huu. Wewe nikwambie, kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Charles Wagana. Charles Wagana. Watoto wake wa Sunday school, tunafahamu Sunday school. Mtoto anaomba masaa 3 wa Sunday school. Mtoto wa Sunday school sio mshirika. Kama mtoto wa Sunday school anaomba masaa 3, mshirika anaomba masaa mangapi? Lile jamaa linaomba. Unajua siku moja aliingia, tulikuwa pale Dar es Salaam, Jubilee. Unajua walikuwa wahubiri wengi. Yeye aliingia, alikuwa anawahi airport. Akaingia tu ili asalimie. Unajua ili kusalimia, ili kusimama hivi, Uwepo wa Mungu ulitanda ukumbi mzima. Aliongea dakika 15 tu, lakini alishinda wahubiri walioongea masaa na masaa hapo. Unajua anaongea, unafili uwepo wa Mungu mpaka unatamani sijui. Nikatafuta kitabu chake. Yaani kiwango cha chini cha kila siku ya kuomba ni masaa 4-6 kila siku. Kila siku masaa 4-6. Na mpaka aandike hicho kitabu alikuwa ameshafufua watu 8. Wale wa kuwatoa kwenye jeneza watu 8. Anaongea tu hivi, anaongea ameshika kama nilivyoshika hivi. Kama kuna wheelchairs huko zinaachia watu kama kina Beni. Unajua unaweza kufikiri mpaka unafika mahali unasema hivi ni Mungu huyu huyu tunayemtumikia ndio huyu huyu. Bwana asifiwe. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba anapatikana. Msalimie jirani yako mwambie anapatikana. Kitabu cha Luka sura ya 4 anapatikana. Tunachoshukuruni ni kwamba hana upendeleo. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, alafu tutaruka tusoma ule wa 14 na wa 15. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Jordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Yesu akarudi kutoka nyikani sasa, akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Bwana asifiwe. Kuna kitu cha msingi sana nataka uone kwenye hii mistari tuliyosoma. Yesu alipobatizwa, Roho wa Mungu akaja juu yake. Angalia, hakumpeleka kwenye huduma kwanza, alimpeleka kwenye maombi kwanza. Bwana asifiwe. Na ninachotaka uone, alichotakiwa kwenda kupokea kwenye yale maombi ya siku 40 ni kiwango cha nguvu cha kuanzia huduma. Lazima msingi wa huduma uwe ni kumpata Mungu kwanza. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye, hujampata Mungu usianze huduma. Ngoja nikwambie, kwa kadri unavyompata Mungu, Mungu anaipeleka huduma mwenyewe. Unajua jana ndo nilikuwa ninatafakari mikoa ambayo tumeshaifikia na mikoa mingine sijawahi kwenda. Sasa nayo siko mikoa mingi sana ya Tanzania. Tuko Mwanza, tuko Shinyanga, tuko Singida, tuko Morogoro, tuko Pwani, tuko Dar es Salaam, tuko Kilimanjaro, tuko Arusha, tuko Manyara, tuko Mara. Na mikoa hiyo sijawahi kwenda kuhubiri. Useme tulienda kuhubiri tukafungua makanisa. Mungu ameyafungua mwenyewe huko. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Kitu cha Mungu kinapelekwaga na Mungu. Msalimie jirani yako mwambie kitu cha Mungu hakisukumwi na mikono. Ni Mungu mwenyewe anakipeleka. Tunachotakiwa tu sisi tupate uwepo wake. Uwepo wake unapeleka vitu vyake. Huwezi peleka vitu vya Mungu zaidi ya kiwango cha uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ndio huendesha vitu vya Mungu duniani. Hivi niko na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe.
Salimia jirani yako mwambie mpate Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa duniani sasa, ndo amekutana sasa na majira ya kuanza huduma. Wewe ungefikiri baada tu ya kupokea Roho Mtakatifu angenyokea huduma. Mungu hawezi kukupeleka hivyo. Na ngoja nikwambie, ukiona mtu anamtumikia Mungu na amtafuti Mungu, ana Mungu mwingine nyuma yake. Nimesemaje? Ukiona mtu Mungu anaonekana, yani kuna kitu cha kiroho kinaonekana, na huyo mtu hana muda na Mungu. Kama Yesu mwenyewe ili amdhihirishe Mungu ilibidi akakae siku 40. Unamdhihirishaje Mungu usiyemtafuta? Msalimie jirani yako mwambie huwezi mdhihirisha Mungu ambaye hujampata. Tunampata kwanza, alafu ndo tunamdhihirisha huku duniani. Na gharama kubwa sana ni kumpata, sio kumdhihirisha. Roho wa Mungu hakukubali Yesu aende kwenye huduma. Kumbuka Roho wa Mungu alikuwa anamuongoza Yesu kwa shauri la baba yake. Kama sisi tunavyoongozwa na Roho wa Kristo kwa shauri la Kristo. Kwamba Roho wa Mungu alishapokea maagizo kwamba ukifika kwa Yesu, hatua ya kwanza mpeleke kwenye maombi. Akakaa maombi. Ngoja nikwambie, hakwenda nyikani ili kujaribiwa. Majaribu yalikuwa matatu. Tena kule mwishoni. Siku zingine zote zilikuwa ni siku za baraza na baba yake. Lakini angalia kitu ambacho alitakiwa kupatiwa, akatoka akiwa amejazwa nguvu. Tunazungumza juu ya funguo za kupokea na kutunza uwepo wa Mungu na nini? Na nguvu zake. Ili Yesu apokee nguvu za Mungu, ilibidi akae mbele za Mungu kwa siku 40. Siku 40. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku ngapi? Tumemwona Yesu akiwa kwenye siku 8 na kina Petro. Tumemwona Yesu akiwa peke yake mlimani siku 40. Ngoja nikwambie, kama una muda wa peke yako na Mungu, huwezi kuwa na Mungu. Msalimie jirani yako umwambie muda wako peke yako na Mungu ni wa muhimu sana, ili uweze kuwa na Mungu katika maisha yako. Tunaenda kuomba. Na kitu tunachokwenda kuomba leo, tunaenda kuomba Mungu akuze ndani yetu kiu ya kumtafuta. Kumtafuta Mungu sio muda. Kumtafuta Mungu ni kiu na shauku. Haijalishi una muda wa kiasi gani, kama una kiu na Mungu huwezi kumtafuta. Aliye na kiu na Mungu hakosagi muda na Mungu. Na hakosi mahali pa kuombea, ataombea hata chooni. Bwana asifiwe. Tunaenda kumwomba Mungu atubane kwa kiu ya maombi, kwa neema ya kiu. Sio neema ya kuomba kwanza, kiu ya kuomba kwanza. Kiu ya kuomba ndio inayovuta neema ya kuomba. Daudi ni mmoja kati ya watu waliokuwa na neema kubwa sana ya kuomba. Daudi hakuwa tu na neema ya ibada ya kusifu, alikuwa na neema kubwa sana ya neema ya kuomba. Lakini kilichokuwa kinamsukuma kuomba ni kiwango cha kiu na shauku. Anamwambia Mungu, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu unakuonea shauku. Mahali pengine anasema nitaamka asubuhi na mapema. Huwezi acha kitanda kama una kiu na Mungu. Kitanda, usingizi ni mzuri. Bwana asifiwe sana. Muulize jirani yako, mwambie tangu huu mwaka uanze umekesha mara ngapi? Kuna vitu viwili usipovishinda huwezi mpata Mungu kwa viwango. Shinda chakula na usingizi. Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ani wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudu ni wewe, ni wewe wa kuinuliwa, utukufu na heshima bila wewe, ni wewe, oh, ni wewe wa Baba, utukufu, utukufu na heshima, oh, bila wewe, ni wewe, oh, ni wewe Yawe, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu na heshima bila wewe, ni wewe, ni wewe utukufu, utukufu na heshima bila wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu na heshima bila wewe, ni wewe utukufu,
Na heshima
wewe,
ni wewe wa kuabudiwa.
Malararara masenta lelere mama oriaka baba bozila Shema manda Lendini kamamola ndendela she yakakala babayonda yeshinda la hande mandi la mehendo lobora basila Uria mamando lariandi larimasoya lainda yeke maule haindi haikole mahanda alimosa haidilade makakatela mahanda yo mamali sindali kamando indalile shaila bayunda ya mahanda bade ah mahanda ili ya mahanda yo mazila mahanda ikokola badi yashimanda lobadela ikakanda mandela ramahanda badi yamakole bedela haramahanda labazinda ikamahanda dila mahande beda bainda ikukuria dede ya balinda ya kababazela ramahanda bade likokola mahali adela ya kabazenda rikamahanda malinde ya kulia ya masanda badela ya kamahandilia yekokoria mandandilia baze ikulia kanda mandi bila masa yendi makoria yanda mayando rika babadela maipoleda maipandiria zando rika bade.
Iri mahanda, iri kapela, andiriase, yakabalola, manda katela, rinda mazola, makabadela, manda rinda mazayanda, yedebela makaparora, heriandora masaya, ipora mandara, makabenda, ikokola masaya, iria mahanda bade, yakuria, yandiria, ya mahanda, ya blazeta, ya kabahinda, yekeborabadila, ikoria manderia, imasheleaba. Iria mayala, iria bazendiria, oria mandi, yakolia, makanda bade. Iria basaya, ye, imasaya bade. Iria masola, yakakanda, ya mamalinde, yakolia, manderia bade, yasaka babadela, yeria masaya bade, yelianda, halia mase, eria masaya, laria manderia bakaya, labradila, riekeyanda, manda, yededela, ablase, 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 oria mantaria, yekakara, makandiria, mandeboria, mandakadabade. Imilesh, aibila kinda, akurabise, lari, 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 yari, makakolia, maniria seta, ndamamamanda, lededela zebala, aibot, aikasiria bade. Yendi mandi konda malia handa, abradila, zekikanda, ablandi, rakamahanda bade, yakasanda, maberehanda, yekemahanda badila, yaliahanda, yeria mahanda, yekabadela, mabradila, yako, yandiria senda rabade. Iria bosa. Yeah. Malia dela, o kabarianda, ablasilia dela, o brada, yandi makurianderia senda, yeria mahanda bade, eria masaya badela, laria makora. Iria masaya, iria masaya dela. Eria mandaya bade, ikoria, inderia, yeke mahanda, odila bade, yaka mahanda, yedelade, yaka kamahanda, yelia mahanda, yedilade, yakakanda, inda mahande, yekamariando, yeria kababade. Maria babale, ya babale, ya babale, yanda mama ya dabade, ya kamamando, yenda malabadila, ya kamamaria de. Diria malabayela, yelia manda, yelia babade, yelia ndamahanda bade, yelia makaya, yelia dabade, yelia masaya bado. Animaliria norio makuria, amaliria ndiria masaya, yenda mandi mikiria, Yandi malia, yanda mandini siminda, yanda makalia. Ah, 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 eh. Ah, eh, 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 ah, ah, iribale, ali kamandiri amanda, yariri mama. Ah, eh, oh, ah, ah, eh, iriliri mamarinda. Mama male, yandani mama, yandi malila maina, yamandiri mainda narama, yakamandiri mama, yandi masaya makuria, yandi marilia rinda mandira, yakamanda marilia, yandi mandaria maka, yandi masiria ndiria mama iria. Hey! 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 Yeri mari andalala mamanda. Eri oli masiri kamandiri wali. Yandiri makoria mandari. Ah! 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 Yeri leri mama siria. Yenda marika gera. Ah! Eh! Oh! Eh! Iri mari lari mama. Ah! Eh! Ori muriri kantaraba. Yandare mainderi asakantaraba. Yanda marile. Yanda makuria dandira. Yandi makali mendira yanda. Andi masare yanda makuria. Andi makuria. Andiri masaya rakanderia. Ah! Eh! Ari mari naria masakantaraba. Ari misindiria malianda. Asimakuria lari masiria. Aliri masantaraba. Eh! Eh! Ariliri mama zakarililande. Lari masantaraba. Yandi makuria santaraba itelere. Eh! Oh! Ikarama santaraba itelere. Yandalarama sakateliri mama sakataraba. Yandiri makuria. Yandara sakataraba. Ah! Eh! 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 Nimoro diriri santa kalarama. Oriandalarama seketarama. Andirima sakalarama telarama. Alirima sendirima kaliria telarama. Yande Maria seke mari nalarama. Isi Maria kalarama sentelarama. Ikukiria. Akakarindiri masaya. Andi masela rinda makuria. Andarasindiria. Aramasa kantarama. Andi makaliandesh. Indarama sekaramayanda. Ah, eh, nilarinde eriamazakariandaramaina amakuriandiriamasaya yandamakuria mandiria larama oriamasakantarabaye iria santarabainda ikakaramandiria Iriakalaramandalarabo. Baba, imorionderio mokoriende, amalikeriende, orio mosikoriondolorobo, yanda makalirinde mazanda, adimalile, yakamandoromozile, irimandaramakurie, lariandirie mozekariandolorobo, indelorobo sendariandolorobo, animokurie, heliomozokorio mandolorobos, andamakaria lirimandi, aliomosenderio, amalariande mokorianda, amalineria bandi kantaraba, ainenela, mokodindi sikamamamande, arivalirias, andabade, Malia de la Dila, Mazakanda Rabadila, Makakolare, Makakolara Masaya, Mandiliri Mosaya Derebo, Ikakola Vadirias, Ikandiri Lari Masaya, Ikakola Rabasandereri, Yadala Rabakuri Andiria Masela, Yakanda Mamandinele de Mose Kantaraba. Yerindele rimo sokoro monderio, eriondorio mose kandiri moyande, yekeri mose kandario, ilorobo sende kandolerias, ikanderio mokodirio sende kerie, yamariande, ikekeria shelia. Ekeria mande, ekeboria delirimo, yondawaseka yondeliriama, yandimakiria, endelirimasaya baba, yandiria makiria, endewasakataraba, endaria masaka yandalaraba, yandiria makuria, mandalarabasaya, endimakuria larabayande, endikimabasera, Ariamande, Ababale, Andamalina, Andalabaile, Endabakuria liribasaya. Tuinue kwenye eneo la kuomba Baba, inaomba uamsho, inaomba uamsho ndani ya kanisa lako, naomba uamsho ndani ya kanisa lako. Achilia roho ya neema na maombi, achilia kiu na shauku kwa ajili yako ndani Yesu. Tusiwe na kitu kinachotawala mioyo yetu kama wewe Bwana. Baba, ninaomba chukua nafasi ya kwanza ndani Yesu, chukua nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu, tawala maisha yetu ili kiu na shauku na matamanio yawe ni wewe Bwana kuliko kitu chochote. Irimasakayanda erimalarabase yakamadiria makamandelerebo yakandiria masikantaraba yandiria zekalaramaila ikabasiria laramandiria yekerindorobo sekandiriabo andiria sekandarabo andiria masandaria akaliria mandiri masaya ariandarabo sandariria akamandi maliriande adi maselarabo kuria aileri masaya malinde andiri masaya. Imalilere masakataraba aimaliriasela. Lijilie kanisa lako la mwisho, lijilie kanisa lako la mwisho, lijilie kanisa lako la mwisho, kwa roho ya neema na maombi, kwa kiu na shauku kuliko kitu kingine chochote Bwana. Lijilie kanisa, lijilie kanisa, lijilie kanisa, lijilie kanisa Bwana, lijilie kanisa linakuomba, lijilie kanisa linakusihi. Yeria Baba, Baba liandeleleba, inaomba Baba, inaomba Baba yangu, inaomba Baba, inaliombeleza kwa Baba, inakubembeleza Baba, inazibembeleza mbingu zako Baba. Baba, lijilie kanisa lako Baba. Baba, lijilie kanisa lako linakuomba. Baba, lijilie kanisa lako linakusihi. Baba, lijilie kanisa lako linakubembeleza. Baba, lijilie kanisa lako. Ninakuomba Baba, ninakuomba Bwana wangu, ninakuomba, ninakusihi, ninakuomba, ninakulilia, ninaomba lijilie kanisa lako kwa neema mpya, kwa viwango vipya, kwa utukufu mpya, kwa nguvu mpya, kwa neema mpya, kwa uamsho wa viwango vya juu. Yaramamanderebo adile masaya adigamaindelere basiria adilere maindelere base ikamandiri mailere basiria ailiri masaya laraba kantaraba aidibisile rimayandaraba. Iria valoria, iria valoria masantaraba, wakalirianda laraba sayanda laramianda, ediliri masaya kandiri mayanda. Ninaomba lijilie kanisa lako, tujilie kanisa lako, liamshe kanisa lako, laomba nguvu ya uamsho, laomba nguvu za maombi. Ninaomba ile neema ya kuomba, weka kiu na shauku ndani yetu Bwana. Amsha viwango vya kuomba ndani yetu Bwana, amsha viwango vya kuomba ndani ya watu. Eria mandalaraba adebelere mamanda yeria saka yandalarabo yanda mandileria masaya yanda ramakaliriande abaliri masiriri mamando uri masaka tarabashila rabainde aina masila ramainda raba andelere masila ramandoloraba andelere masila ramandoloraba andiliri masila ramandalarabo orianda ramasiri andala ramandalaraba oria masiri amaliri andala masaya. Seria liri liri dede. Iria mandiri masaya larabakiria andiri masaya liria makiria eliri masaya liria masandala raba. Iri mama. Uri makuria larabadeya baba. Mama lili, mama lili. Iri mamaria babanda. Ina maniria maliri maliri manda. Yanda makuria liri masaya rianda. Liria mama ine, mama risa kantara basiria, aria mandiria basiria, adi masakandala rabaya, andi basiria liri masaya, aria mandiria sika mandara bayanda, andi nandilo sandalinda ramandiria, ali masaya la mandiria masaya. Yeria mandelema yandalaria mosakandaliane lamaria masaya. Yandiri maliriana magaria liri mandaria aria masakalala mamanda inara masiria maguria. Ya iri mamaria masala baba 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 mamuya Inemakiria, anamakiria lera Masaya. Mani bedila basaya, radi bede, wakala babalariadi, andile manda bado, yakala basiria mandele bayanda, adile basela bayanda, akala masile bado, adile masaya ndalia makala yanda, adile mesile mandali yande, agababalia sandala babo, andile mesile mayanda, adigogela masile mayanda labade, akala masaya dala mayanda. Baba, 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 kanisa lako lisimezwe na dunia, kanisa lako lisimezwe na malango ya kuzimu. Baba, Bwana inuka, Bwana njoo, Bwana njoo, Bwana njoo, lijilie kanisa lako kwa uamsho mpya, kwa viwango vipya vya neema. Lijilie kanisa lako kwa viwango tofauti vya neema. Baba, Baba liendelelebo, yandelelebo, inamandelelebo, yakabalilia masanda, yandelili makuria, aria mandelia masakatere, alia maliri masaya, aliwanile kotiria. Ninaomba viwango vya watu kukupenda. Mimi na pendo lako ndani yetu, mimi na pendo lako ndani yetu, tukupende. Inaomba mimi na pendo lako Baba, mimi na pendo lako ninakusihi Bwana, mimi na pendo lako ninakusihi, mimi na pendo lako ndani ya kanisa lako ribo ribasiria lerie Andiri makuria narabasaya, andiri narabasaya rabaine, yari narabasika tarababora raide, andiri misika rababora basaya, aliri basiria narabasaya, laribasiria, lirisi makuria basiria larisa. Ah, ah. Inagoma Baba, inagoma kanisa lako la mwisho liko kwenye changamoto kubwa, tuko kwenye changamoto kuu sana. Zakaria Maderia, liinue kanisa kwenye levo za kuomba ili tuweze kushinda. Liinue kanisa kwenye viwango vya kuomba ili tuweze kushinda na kuingia mbinguni. Nyakati zimeisha Bwana. Lijilie kanisa lako la mwisho, tupe kiu na shauku kwa ajili yako Bwana. Amsha ndani yetu kuomba, amsha ndani yetu kukutafuta, amsha ndani yetu kiu na shauku isiyoneneka Bwana. Rababosete rekamandolorobo yaria mandolorobosete yelere mandolorobosete yelere mandalorobosete
Yelere mandororo bosete, yelere mandororo bosete, yakalara babo de de delere mamandororo borere manda, laka baba sete lere bosete lere mandara bobo se kalara baba, ya delere bose kalara baba. Ani namale, ani masuria kabalala, ani waniria masulere baliria, ani masiria leri bakuria balaria, ani waliri masaya rakateria babaria, aniri mahindala basara, aniri masaya liri kakaterebo, ina waliria masaya rigalara masaya, aniri masaya, aniri makuria lere masaya, aniri makuria lere masaya, andakabadi, yakandela mainda, andikandela masaya, andimondilia, nikamamala mabade, yaramandebede, yakabalarabaida, andeboria masaka yadabade, aliamandebade, yakuliandele bariria, yarisikira babasiria. Iria babari babasaya, imaranda rabokalia ridela. Aria masenderebo, ikiri mandala rabasaya, adamalere masaya, yakalarabade, babaria masiria baba. Ile borile baba, baba liande, nina nulia makulia baba. Yeni nilia kakala baba, yanenelia zeta, adakagulia, yezemendilikida, adeleda, yezemalulia, ademaindelago, yanda masaya lakadilia, yandimokala baba senda, yalababoria senda la indelele bosa, yaria dedereba yandala bose, yakalarinderia bosa yalara yandara basaya, yerinderia bose kantara basaya rinde bose. Yari bari alara babanda, yari basiri alara baide, yari abarila basaya rabakuria, ilari besera, ile virisera samala katara, alire besiri alaria makuria. Baba, yeah, yeah. Oria waliria makuria larabasaya adiledi mamarina ikabosa yendiria makuria narinde alia masiria baba yandigaloria yendiriri masaya larikaliria yandiriri masaya riadukagade ina maluria masaya ina mora sintere kamadora yandiriri bayanda yakabase yaria masuria larakatiria madirie azima yandara masota adigadesh abradila sandaragadera abrazeteri sandora masaya abrendila senderiko ramasaya adradila masamandiria kuria aria masenderia kuria santaria. Iri meliria mugaliria mandaliria lidamande andina mande andiliri mayota indi misilia kalabases iria makuria larabasaya yandi maliria de abisikatera bayola rabade aikasera mandiliria sekabade.
Aramazara mandelia badola. Oria sakayade ya Maria sakadelere bodela ramandelere bozo rikadara ramandelere bosaya yere mondolo robose kalara mandela yere mondele maziria lara mandariko rose rinda ramasakayade alia basiria alia basolia baba Malinderika bosa baba Oliria basiria baba Yeri basiria leriase Narima moria larikantarabade Yalara mandiria valora katila Yerinda lara basoria dalara kate Yandi maguria lara bainda Yende maluria sakatarabade Alia masaya laria mandoloro bosa Yeremo sendere bosiria Aria masaya Yeria mandarabu Yeria sakantarabaye Yeria makalarabasa Yeria mandorobo siria kadalaraba Yeria masakataraba Yeria mandalaraba soto Yede mahandalarabase Yeria mandalaraba soto Arikabayanda Oria sakalaramande Iria sakalaramandorobosia Yakababande Yeria masakalarabayanda Yeria mandalarabasiria Yeria ndalarabasotolorobo Ikandalaramaseria ndalarabadira Yasabade. Oria masaya larabadela Yeria mandarabazete Yeria mamandi. Hey, hey. Uria masikantarabade Yeria masaderia mandalaraba Yendi masakantarabade Yakababosa Maria nderebesete. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu, heshima na wewe Yesu, ani wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe ni oh, ni wewe ni Yesu wa kuinuliwa,
Utukufu na heshima
ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa,
ni wewe ni
Utukufu na heshima ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Karibu kae. Hallelujah. Huwezi kukua kimaombi mpaka umeomba. Nimesemaje? Usipotaka kuongeza kiwango cha wewe kukua kuomba, hutakaa ukue kuomba. Kukua kuomba sio kitu kiko automatic, ni kitu unachochea. Na usikubali kuomba level ile ile kwa muda wote. Kuna mtu yani muda wake ni masaa mawili, yani hapo ndipo ana miaka ni masaa mawili. Kuna mwingine ni lisaa, ana miaka ni lisaa tu, anaweza akaomba lisaa miaka. We ukui. Bwana asifiwe. Tunakuwa kimaombi kwa kuomba. Huwezi kuwa kimaombi mpaka umejichochea kuomba, na hakuna kukua automatic. Kukua kimaombi ni tabia ya maombi ndani ya mtu, lazima uikuze. Bwana asifiwe. Na maombi yakishakuwa tabia, huwezi kuyaacha. Na usipoomba unasikia kabisa kupungukiwa kikubwa sana ndani yako. Yaani mimi siku ambayo sijaomba, siku inakuwa mbaya kweli. Hakuna siku ngumu kama siku ambayo mtu hajaomba vizuri. Bwana asifiwe. Na hakuna siku inaenda vizuri kama siku ambayo umeomba vizuri asubuhi na mapema. Siku inateleza tu, kwa sababu uwepo wa Mungu umekutangulia. Yaani utashangaa hata mawazo yanayokuja kwako kwa siku nzima ni mawazo yaliyobeba utukufu wa Mungu tu. Na haijalishi utakutana na nini, hakiwezi kusumbua sana moyo wako kwa sababu moyo wako uko covered. Sikiza nikwambie, ukitaka kushinda majaribu, kaa ndani ya uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ndio silaha ya kushinda majaribu, kwa sababu hakuna jaribu linalomshinda Mungu aliyoko pamoja na wewe. Ndio maana Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu hakuna aliyoko juu yetu. Hakuna jaribu la kumchanganya mtu mwenye Mungu. Bwana asifiwe. Vita kubwa sana ni shetani kutuchomoa kwa Mungu kwa kutunyima viwango vya kuomba. Bwana akupe kuwekeza kwenye maombi. Kama kuna utajiri wa kujivunia ni utajiri wa kuweza kukaa katika uwepo wa Bwana kwa masaa mengi. Amen. Saidia kumsalimia yule shujaa mwenzako, mwambie kuza viwango vyako vya kuomba. Na namsihi Mungu angalau kwenye hii semina tusikose nusu saa ya kuomba pamoja, ili yale makaa ambayo yana moto kidogo ya washu moto na makaa yenye moto mwingi, baada ya muda wote tunakuwa makaa yenye moto mkali sana. Kila mtu tukianza maombi hapa anaweza akaomba masaa matatu na hakuna mtu anayemsukuma kuomba. Bwana asifiwe. Unaweza usianze ghafla masaa mawili matatu, lakini kuomba ni kukua kama nilivyokuambia. Na kwa kadri unavyokuwa, maombi hapa yanakuwa ni mahali pa muhimu sana. Kama Mungu amekubariki, karibu na sadaka yako. Tumshukuru Mungu, nikuruhusu uweze kwenda. Tukutane tena kesho.
Haleluya. Maombi yalikuwa tabia ya Yesu na maombi lazima yawe tabia yetu. Huwezi mtumikia Mungu zaidi ya kiwango unamtafuta. Na huwezi mfurahia Mungu zaidi ya kiwango umempata. Umesikia kitu nimesema? Huwezi mfurahia Mungu zaidi ya kiwango umempata. Ndio maana wote tumeokoka, lakini hatumfurahii Mungu kwa kufanana. Kwa kadri Mungu anavyojifunua kwako, ndivyo anavyokuza furaha yako. Roho Bwana, asante kwa kutupa nafasi ya kusikia haya, na asante kwa kila mmoja ambaye umepanda hii mbegu ndani yake. Ninaomba ukaifuatilie, kila mmoja ukamshikilie kwenye eneo la kuomba akiwa nyumbani kwake, hasa kile kipindi cha faragha ya binafsi na yeye na wewe. Ninaomba ukamshike sana, awe faragha na wewe kwa muda wa kutosha kila itwapo leo. Mshikilie kwenye maombi, weka ndani yake kiu na shauku ambayo haitatulizwa na kitu kingine mpaka amekaa mbele za Baba kwa maombi. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ndio tusaidiaye. Ninaomba ukambariki kila mmoja anapokwenda kutoa sadaka hii. Sadaka hii Baba ikawe harufu nzuri ya manukato mbele zako, na ikafike mbele zako, na ikawe na kibali kama ilivyopata kibali sadaka ya Habili. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Baba tunakushukuru. Amen. Mungu wa amani akubariki. Tukutane tena kesho.